Hivi nikuulize kitu. Wewe unaniamini unaniamini?
Nakuamini, lakini mazingira yake ndio matatanishi sasa, ambayo mimi ndo ananichanganya.
Umeona? Kuona unafikiri kama angekuwa mgonjwa humu ndani mimi ningekaa naye darasani?
Usingekaa naye.
Na hasa ukiangalia darasa langu natakiwa niwapeleke watu polini. Nafikiri ningeenda naye.
Usingeenda naye.
Ila kitu kimoja, inawezekana yule kuna misongo, labda mambo ya wanaume, si unajua nyinyi wasichana mnasikilizia sana mautamu. Ndio kinachomsumbua. Kwa hiyo nisikusumbue.
Ila Gidi, inawezekana kwa sababu mimi nishapitia.
Mimi najua bwana, mimi sinajua.
Kuna jamaa alinichanganya. Inawezekana ikawa kweli.
Mapenzi.
Mtoe hiyo dawa katika mwanangu.
Mume wangu, zile zimeandikwa moja kutwa mara tatu. Na saizi huu mchana naanzaje kuzitumia?
Ni sawa tu mke wangu. Natukao meza sasa hivi mchana, tutameza na jioni na tunameza saa 6 usiku. Na kesho Mungu akipenda tutaendelea katika mtiririko ambao unatakiwa katika umezaji wa dawa.
Aya, sawa daktari wa nyumbani nakusikia.
Na kinachofuata sasa hivi baada ya kumeza dawa hii ni kupumzika tu. Hutakiwi kujishughulisha na kitu chochote hapa nyumbani. Na mimi muda huu naelekea zangu katika majukumu yangu ya kawaida. Pindi endapo nitaporudi huko, kila kitu nitakuja kufanya mimi. Sawa?
Basi sawa mume wangu, basi naomba nihifadhie mkoba wangu hapo ndani maana mimi tena saizi siingii. Napumzika tu hapa hapa.
Salama mke wangu. Hivi tutakula muda gani? Saa ngapi tutakula? Sasa hivi ndio kwanza unajitafuta tafuta, unatafuta mkaa ulipo, hapo tena uanze tena kuomba moto. Tutakula saa ngapi?
Mume wangu, mambo yenyewe tunajua lakini mpaka nitafute.
Najua mambo na nakujua mke wangu jinsi gani ulivyo kwa mvivu. Yaani hapo sijui kichwa chako tiki nawaza nini.
Lakini hata hivyo usiwaze, sasa hivi chakula kitaiva chap tu.
Nishakuzoea.
Mume wangu, jambo jingine, nakuaga safari yangu.
Naam.
Ile safari yangu kwenda kuleta siku mbili au siku moja kwenda kumalizia darasa. Kwa hiyo nikopa naomba uniruhusu niende.
Nakwambia vipi, hauwezi kutoka kwenda mahala popote.
Ina maana yale yote tuliyoyafanya mwisho wake ndio huu leo. Eh? Tumelipia ada. Nimeenda chuo. Nimesoma. Na leo naenda kumalizia pia unanikatalia mume wangu. Sasa kulikuwa kuna sababu gani ya kufanya yale yote? Kwa nini tusiache tu?
Sababu kwamba upate ni kazi na pia sababu kwamba upate utulivu. Ila sio hangaika kama hivi ambapo unahangaika sasa hivi. Wewe kila siku ni wewe, sijui muda gani mimi nitakaa naye mke wangu. Nitakaa naye kutafakari mambo yetu mengine ambayo yanatuhusu zaidi. Wewe mara huku mara kule vipi? Kana kwamba miguu yako michenjo sijui miguu ya kuku, wewe ni kazi yako kutembea tembea tu. Utulivu zero.
Mume wangu, unaondoka napika.
Narudi sasa hivi.
Za asubuhi mume wangu.
Mzuri.
Mbona leo umewahi kuamka hivi?
Kwa kawaida siku hazifanani na siku hazigandi.
Na ile begi ulivyolificha huko nyuma.
Wakati jana unaniomba kuhusu safari yako, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na safari. Kwa nini nimeamua leo niondoke?
Safari yangu mimi haifai. Safari yako wewe inafaa mume wangu, lakini kweli sawa, wewe ndio baba mwenye nyumba humo ndani. Na wewe ndio unaopanga yote humo ndani. Mimi nakutakia safari njema, nakutakia kila la heri, ufike salama na urudi salama.
Sikiliza, nafarijika kuona kusikia maneno yako kutoka ndani ya moyo wako. Niende na nirudi salama. Ila mimi binafsi jana ile pale nilikuwa katika hali ya kujaribu. Hivi ni kweli mke wangu unanipenda kama ambavyo mimi nakupenda? Kuna wakati mke wangu unaniwaza kama ambavyo mimi nakuwaza? Hakika jana nimefahamu kwa sababu ulinisikiliza na binafsi nimeona umeniheshimu. Yaani nataka kusema umeniheshimisha kwa kunisikiliza kauli yangu. Kwa maana ukaamua uondoke popote. Na leo sasa ili begi nimechukua kwa ajili yako. Wewe itabidi uende ile safari yako uliniomba jana uende.
Ila mume wangu, mbona mimi nilisha wapigia simu wenzangu kwamba safari sitowahi? Kwa sababu nimekuona jana hapa unagoma, unafanya nini, unafanya nini, kwa mimi nikaamua safari niistopishe, na nishawapigia simu wenzangu kwa mimi safari siwahi. Kwa mume wangu, tuachane na hiyo safari.
Na hivyo ulivyofanya kuwapigia simu kutoa ni sahihi kwa sababu ulinisikiliza mimi, ila kwa sababu safari ni bado. Sasa hivi ndo kwanza saa 1 na safari yenu ni saa 2. Na kuomba basi. Chukua begi, tia vitu vyako ondoka. Hizo kazi zako niache mimi nitamalizia, sawa?
Mume wangu, lakini kweli umeridhika niende?
Kwa moyo safi. Katika kukuthibitishia hilo, sasa hivi ni saa 1. Inakaribia kwenda saa 2. Nenda katia vitu vyako. Wewe wenzio pale mlipokutana muondoke. Nige mifagio, nitamalizia hizi kazi hapa mama. Nenda kajiandae. Salama. Nakupenda mke wangu eh?
Asante mume wangu.
Kwa makini nimeweka alama hiyo eh? Wanawake hao. Anachotaka yeye kiwe ni kiwe tu, iko hivyo. Kisipingike.
Poleni sana. Pole sana
Asante.
kwa changamoto ulizozipitia. Mimi ni kuahidi kuwa bega kwa bega na wewe. Maelezo yako nimeyapata vizuri na nimeshiba. Ila nikuombe tu bibie kuwa mvumilivu kwa muda huu wa siku mbili hizi tatu. Na hapa bidi nifanye utaratibu sasa, niandike muhtasari. Baada ya kuandika muhtasari, jioni nitakupitia pale ili usaini, ili tuanze utaratibu wa kufanya mawasiliano na mji mdogo, kwa sababu kutoka hapa na mji mdogo sio mbali. Kwa hiyo nikuombe kwa muda huu niache kidogo nikaandae muhtasari, huko ukimsubiria mwenyeji wako aje kukupitia hapa, kila kitu kitenda sawa. Karibu sana.
Asante sana.
Kuwa na amani.
Asante.
Neema eh.
Jitu vivu utaliona tu.
Mvevo wapi bwana mimi mkulima?
Kabla ya kula. Hapa alikuja mjomba wako. Alijitambulisha anaitwa
Akisha kurudi mwambie amekuja mjomba wako anaitwa Alei, aje nyumbani.
Alei. Alisema ukifika tu hapa uende nyumbani kwake.
Sawa, nimekuelewa. Ila subiri kwanza niele nipate nguvu.
Umeniacha mimi hapa peke yangu katika hichi kijiji. Na unajua mimi hapa kijijini ni mgeni. Simjui mtu yoyote mimi hapa zaidi yako wewe, na wewe ndio mwenyeji wangu.
Nimekuelewa sawa unavyoongea. Ila subiri kwanza nile, na njaa utakuja kuniua.
Mimi nataka unielezee. Hapa hakuna kula mpaka unielezee kwanza.
Shanza kunipenda.
Unasemaje? Nishaanza kukupenda? Wewe. Hapa hakuna habari za kupendana. Tunaheshimiana tu hapa kwa taarifa yako. Habari ndio hiyo.
Sawa. Ngoja kwanza nile, Alafu tutazungumza kila kitu. Njaa bila kwanza. Manake nakotoka huko bwana.
We Makonde. Sio kwa tonge hilo. He? Mtume. Mbona tonge kubwa sana hilo?
Wewe mbona unapenda sana kubanganya panganya maneno eh? Unanisema kwenye kula kwa sababu gani? Ukati mimi njaa inaniuma.
Ndio mtonge huo. Mtashiba kweli mimi hapa.
Bana niacha nile bwana.
Tutashikana mikono sasa hivi kwenye kula.
Hivi wewe sawa mikono kwa nimekuaje?
Makonde umezidi, sio kwa tonge. Na mimi sikubali, napiga la kwangu. Sasa hivyo hapa nitakuwa hata sishibi. Yaani hapa ngoma draw. Alafu nasikia maji.